Jumuiya hii ilivyoanzishwa mwaka 1955 ilipewa majukumu mawili makubwa ya msingi. Jukumu la kwanza ni jukumu la elimu na jukumu la pili ni jukumu la malezi bora. Kwa hiyo tunavyozungumzia malezi bora ndipo tunagusa masuala mazima ya maadili. Kama tulivyoona kwenye kongamano letu leo, tunajadili masuala ya maadili. Kwa hiyo mwenyekiti wa kwanza wa jumuiya ya wazazi, zamani ilikuwa inaitwa TAPA, Tanganyika Parents Authority, manake TAPA, na huu ni umoja wa wazazi. Kwa hiyo kwa sasa bado jukumu hilo lipo, ndio maana unaona kwenye jumuiya kuna katibu elimu, malezi na mazingira, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, lakini pia imeanzia ngazi ya tawi. Kwa hiyo ni utaratibu wa chama chetu. Kwa hiyo chama chetu kimeweka mifumo ya maadili tangu chini. Ndiyo maana utaona hata yalipotoka mataifa makubwa kuziamuru baadhi ya nchi za Afrika ziingie kwenye ndoa ya jinsia moja, ni Chama cha Mapinduzi kilitoka hadharani kikaweza kukemea kwamba haiwezekani mwanamme na mwanamme waoane, mwanamke na mwanamke aoane, jambo ambalo vyama vingine vilinyamaza, wengine wakatoka wakasema ni haki za watu, haki za binadamu na mfano wa vitu kama hivi. Kwa hiyo chama chetu cha Mapinduzi kupitia jumuiya zake ndiyo zinakifanya chama kizidi kuwa bora, kwa sababu ndani yake kuna swala zima la maadili na malezi, na tunapozungumzia maadili yana linki moja kwa moja na utamaduni. Ndio maana kuna baadhi ya mambo ambayo hayapo katika utamaduni wetu na ni kinyume na maadili, basi kama chama tunakuwa tunayapinga vikali. Kwa mfano, utamaduni wetu kama Watanzania, zamani wazee wetu ilikuwa mtoto wako anaweza kwa mzazi mwingine, maana yake analelewa na mzazi mwingine, akikosea atapigwa, ataadhibiwa, ataonywa na kadhalika. Lakini leo ukimuonya mtoto wa jirani yako ni shida. Lakini leo pia tumeona wazazi, mzazi anakwenda shule kulalamika mtoto wake amepigwa viboko. Kwa hiyo malezi leo yamebakia kila mzazi analea watoto wake mwenyewe. Lakini jambo jingine, ndugu wanahabari, ni kwenye hili kongamano wachangiaji wengi wamewalaumu wakina mama kwamba ni sababu ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Mimi binafsi nasema hapana. Sababu ya mmomonyoko wa maadili katika taifa letu ni wote wawili, wakina mama na wakina baba, na kwa asilimia kubwa linachangiwa na wakina baba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakina baba wameacha jukumu lao la msingi la malezi, malezi ya familia na watoto wamewaachia wakina mama peke yao. Kazi ya kina baba leo ni kutafuta pesa, kutafuta mali na kadhalika, wakati mama anampikia, mama anamfulia nguo, mama anamnyoshea nguo, mama anamwandalia nyumba ikae safi, bado amlelee watoto. Kwa hiyo inakuwa mama anavikwa majukumu mengi kwa wakati mmoja. Laiti kama tukifanya kazi kwa pamoja, na wazungu wanasema working together is success, kufanya kazi kwa pamoja ni mafanikio. Baba na mama wakifanya kazi kwa pamoja, tunaamini malezi bora na maadili mazuri kwa watoto wetu wa Kitanzania yataweza kwenda vizuri na yataweza kuimarika siku mpaka siku. Kwa hiyo sisi kama chama tunaunga mkono malezi mazuri na maadili yote mazuri yanayofanywa ndani ya nchi yetu, na tutakuwa mstari wa mbele especially katika mkoa wetu wa Songwe kukemea maadili yote mabovu yatakayoibuka kwa namna yoyote ile, na tutatumia nguvu zetu zote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.